Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, ni hali ya kusikitisha ya dada yetu, dada Fatma. Moto huu anavyotuelezea uliingia usiku katika nyumba kama hii, basi hakuwahi hata kitu kimoja kutoka katika nyumba hii. Sasa tunaomba ndugu yoyote mpenda heri tushirikiane pamoja. Hebu angalia hadi sufuria kupikia dada yetu kama huyu amekosa, hadi sahani za kupikia, vitu zote. Huyu dada yetu ametupigia simu. Wallahi hali ni ya kusikitisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hana, hebu angalia vitu zote zini zombo zimechomeka. Ukiangalia kule kuna vikombe. Yani hana kitu ambacho ametoka nacho katika nyumba kama hii. Imebidi tutafute Sauti ya Vijana tuje tushirikiane naye pamoja. Na sisi Sauti ya Vijana hatuwezi kushirikiana isipokuwa kushirikiana na nyinyi ndugu zetu wapenzi watazamaji, ili dada yetu kama huyu apate msaada wa nyumba na apate pia msaada wa vitu. Ukiwa mwenye uwezo wa nguo, uwezo wa chakula, uwezo wa mabati, muhimu tu lengo na madhumuni apate msaada, hadi majiko yake. Hili ni jiko, ndugu wapenzi watazamaji, hebu angalia, hali ni ya kusikitisha, wala ni jiko hili. Hali ni kama hiyo. Tunaomba tushirikiane pamoja na Allah ndiyo mwenye kutulipa. Tunasema shukran wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nawaomba kama hivi mnavyoona, nyumba yangu imechomeka ghafla usiku, nilitoka tu na vijana, sikupata kuokoa chochote. Kwa hivyo naomba mnisaidie, sina cha kuwalipa ila Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba nyumba yetu imechomekewa, naomba msaada.
Mlivyosikia ndugu wapenzi watazamaji, ni hali ya kusikitisha. Maeneo haya hadi kutoka Kipini ni maeneo ya mbali sana. Dada yetu kama huyu, ndugu zetu kama hawa, hizi nguo walovaa ndo hizi hizi.
Twaomba kwa wale wenye kupenda heri, basi tushirikiane pamoja, dada yetu kama hawa ama ndugu yetu kama huyu apate kujengewa nyumba yake. Hawana pahali kwa kulala. Hivi sasa wamejaribu wenyewe, ni familia, wamekata miti, wanajenga nyumba, hawawezi kumaliza. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ni kali, alafu isitoshe pia hali nyingine, familia ni maskini, hawawezi. Watu wa mashinani, tunawaomba wale ndugu zetu wenye kupenda heri, tushirikiane na timu Sauti ya Vijana, na sote Allah ndio mwenye kutulipa. Tunasema shukran wa barakallahu fikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Fatma kutoka maeneo ya Zamzam. Nyumba yangu imechomeka, nimewahi tu kutoka na wanangu, nalala kwa upeno wa jirani, na ikifika asubuhi naja kushinda hapa kwa mwembe. Niko katika harakati za kujenga, basi naomba munisaidie na mwanangu mchanga huyu napata naye dhiki, na wanangu ni hawa nina wana na wengine wameenda shule na wako katika hali ya tabu, sina chochote, maisha nimeanza, naomba munisaidie.
Hakuwahi kutoa kitu chochote, lakini kumshukuru Allah kwamba vijana wake amepata wakiwa salama, lakini hali yake ni ya kusikitisha sana dada yetu kama huyu. Hivyo anavyotuambia kwamba yeye ameomba sehemu upenu kwa jirani, ndo analala hapo. Asubuhi ikifika alfajiri ndo anakuja kukesha hapa kwa Muhembe, kwa sababu huko maeneo ya mashambani. Hili ni hali ya kusikitisha. Wako na watoto wengi sana, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amwekee. Na hawa watoto kama unavyoona, hizi nguo ambao wako nazo ni hizi hizi, kama tulivyogusiwa klipu, tulivyogusiwa mimi na huyu dada yetu kupata majanga kama hili. Na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, tunaomba tushirikiane pamoja ili madamu wetu kama huyu apate makao yake mazuri, apate nguo zake, hadi zombo pia hana. Naomba ndugu wapenzi watazamaji, pia tukishirikiana na ustadhi wetu Abu Shuraim kutoka sehemu za Mombasa katika grupu ya IQ, tushirikiane naye dada yetu kama huyu apate makazi yake ama apate kujengewa. Pia tunaomba wale wenye kusaidia upande wa chakula, kusaidia pia upande wa mavazi, basi dada yetu kama huyu tumsaidie, na sote mwenye kutulipa ni Allah tabaraka wa taala. Nasema shukran wa barakallahu fikum.